Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa maulana Muhammad ibn Abdillah arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Qad dhaqat hilatuna adrikna ya Rasul Allah, adrikna ya Rasul Allah, adrikna ya Rasul Allah. Wa ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, kama qala tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ama ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika mizani ya adabu inayopasa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumche Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kutuumba kwake lengo lake sisi tumwabudu. Kwa hiyo tuache kupoteza muda na mambo yaliyo nje ya ibada. Kazi zetu tuzifanye kiibada, mazungumzo yetu tuyafanye kiibada, mienendo yetu tuende kiibada. Everything ambacho sisi kina dili kwenye maisha yetu tukifanye kiibada, ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuswamehe makosa yetu na atatutia katika pepo pamoja na Mtume Muhammad. Khutba yetu ya leo tutazungumzia fadhila za kumi la pili la Ramadhani pamoja na kumi la tatu, kwa sababu kumi la pili linakwisha ndo tunalimaliza, na baada ya kumaliza maana yake tutaanza kwenye kumi la tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe ndiyo aliyetuumbia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ye mwenyewe ndio aliyeamua katika kila kumi kuwe na jambo fulani. Akaamua kumi la kwanza liwe la rahma, akaamua kumi la pili liwe la maghfira, na kumi la tatu liwe la itqu minan nar. Sasa utakuta mja kumi la pili linakwisha la maghfira, hajawahi kukaa chini kuomba msamaha kwa Mola wake, hajafanya istighfari, kana kwamba yeye mweupe, hana tatizo, hana kosa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu anayaona makosa yetu dhahiran wa batina, ya wazi wazi na yaliyojificha anayaona, na anatamani, anasikia raha, anafarijika Mwenyezi Mungu zama za mja kuelekea kwa Mola wake kwa istighfari. Ili ndo kumi la istighfari, kumi la pili la Ramadhani ambalo linakwisha. Na mwenyewe anajinadi Mwenyezi Mungu anasema, ya ibna Adama, e mwanadamu, lau da'autani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Anasema, e mwanadamu, lau utaniomba msamaha mie kwa makosa ulionayo, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, mimi nakusamee madhambi yote ulionayo, wala sijali wingi uliobeba hayo madhambi, sijali wingi wake wala sijali ulifanyaje, maadamu umekiri kwamba mie ndiyo Mola wako nayetakiwa kukusamee, ukiniomba msamaha mie ghafartu laka wala ubali, na kusamee na wala sijali. Lakini huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kujitanua kuonesha ana wasaa gani wa maghfira.
Anasema ya ibna Adam, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya la ataituka biqurabiha thumma astaghfartani la ataituka biqurabiha maghfira. E mwanadamu, lau ulinijia mimi na madhambi yamejaa ile surface ya ardhi, kwamba ile raundi ya ardhi ya dunia yote wewe ndio umejaza madhambi yako wewe. Hii ilikuwa ni kinayatun likathrati dhunubi, kama ni hali ya kuonesha wingi wa madhambi, kwa sababu madhambi sio kitu ambacho unaweza ukakipanga somewhere. Madhambi ni kitu kipo untangible, akionekani, akishikiki. Sasa Mungu anasema kwamba lau utanijia na madhambi umejaza uwanja wote wa ardhi, dunia nzima imejaa madhambi yako wewe, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu laka, mimi nakusamehe. Anasema Mungu, mimi nakusamehe. Yani hii ni kinaya inayoonyesha kwamba hata kama una madhambi mengi hautakiwi kukata tamaa juu ya msamaha wa Mungu. Mungu anasamehe maadamu utakuwa umekiri kweli we mja hivyo. Lakini ukiacha hiyo, Allah tabaraka wa taala anazidi kuonyesha wasaa wake zaidi. Anasema ya ibna Adam, lau balaghat dhunubuka anana samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. E mwanadamu, lau madhambi yako yakipangwa yanaweza kufika kilele cha wingu wa saba, madhambi yako wewe. Hii pia ni hali ya kuonyesha kwamba madhambi mengi kupitiliza, kwa sababu madhambi huwezi kuyapanga. Lau balaghat dhunubuka anana sama, lau madhambi yako yakipangwa yanaweza kufika kwenye kilele cha mbingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba mimi msamaha, ghafartu laka wala ubali, mimi nakusamehe wala sijali, niombe msamaha. Yani hii ni motivation speech Mungu anakufanyia wewe mja wake, anakuhamasisha usiache kuomba msamaha, usiache kufanya istighfari. Mungu anakuhamasisha kufanya istighfari, soma istighfari kila wakati. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaambia watu, ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mungu, fa inni atubu ilaihi fil yaumi mi'ata marra, kwani mimi ninatubu kwa Mola wangu kwa siku mara 100. Kutubia ni kuomba msamaha na kujutia kwa kile ambacho unakiombea msamaha na kujiwekea mkakati wa kutokurudia, ndo kutubia. Kumi la pili ni kumi la maghfira. Mwenyewe Allah tabaraka wa taala anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu anawaelezea waja wake ambao watakuwa wamefanya madhambi makubwa na wakafanya madhambi madogo, lakini zama za kuwa weshamkosea Mola wao, akili zao zikamkumbuka Mola wao, dhakarullah, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru. Hii fa'u namna ilivyokaa, manake fasta hamna kuchelewesha muda. Fastaghfaru lidhunubihim, punde tu ya kumkumbuka Mola wao wakaamua kuomba msamaha kwa Mola wao kulingana na madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna asamehaye dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nafsi zao zinakili hilo, na ndio maana wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na hawarejei kwenye madhambi walioyafanya huku wakifahamu. Kurejea rejea makosa ni jambo linalomkera Mungu kuliko kutenda kosa lenyewe. Ukirejea kosa unatakiwa uachane nalo na uombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya waja wake, na hili ndo kumi la maghfira linaisha. Sio jambo jema mja likakupita kumi la maghfira ukawa wewe hujafanya chochote Cha kuomba toba ama cha kuomba msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ametupendelea vitu vingi. Amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Ramadhani mtu anayesoma Qur'ani, jaala Allahu likulli harfin rawdatun min riyadhi janna, kila herufi moja Mungu anakupa kiwanja peponi, na kila kiwanja Mwenyezi Mungu anaotesha mti mkubwa kuliko miti yote uliyowahi kuiona duniani, na huo mti una majani mengi kuliko ni miti yote uliyowahi kuiona wewe ina majani mengi duniani. Lakini katika kila jani moja kuna malaika 70,000, kazi yao wanamuombea msamaha mja aliyekuwa anasoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waliman at'ama ta'ama, na yule mja anayeweza kutoa chakula akamlisha mwenzake akamsaidia. Hapo anaingia watu wanaotoa zakatul fitri, wanaingia watu wanaoweza kutoa sadaka mbalimbali ndani ya Ramadhani, wote watapewa fadhila za mti huu ambao uko kammoja katika viwanja vya peponi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuingia kwenye istighfari na kutokupoteza muda inshallah. Allah tufanyie wepesi katika hilo. Faidha ad-dunya magharurun, dunia ni kitu kinadanganya. Yani mathematics ya dunia ilivyo siku zote, ukipanga kitu unapanga kuongeza, unapanga kuongeza, unapanga kuongeza, lakini masiku yanakupita. Wakati huo kuna mambo kwa Mola wako unayaacha. Itafikia siku kwamba kama alivyokadiria mwenyewe Allah tabaraka wa taala, kila kitu lazima kifike mwisho. Utafika na wewe mwisho wa uhai wako, utajikuta haujapanga kwa Mola wako. Una mipango ya dunia ambayo kwa bahati mbaya na yenyewe haijaisha, alafu na kwa Mola huna jambo. Allah tunusuru katika hilo. Tunamaliza kumi la pili Ramadhani, tunakwenda kumi la tatu. Maana yake ni kwamba Ramadhani inatuaga, na ndo Mungu kakadiria kila kitu kina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Yako mambo kumbuka haraka, kama hujafanya ndani ya Ramadhani fanya. Mara nyingi tunaambizana juu ya usomaji wa Qur'ani, juu ya kufanya nyiradi tofauti tofauti, lakini kuna zakatul fitri ambayo inaweza kutolewa toka imeanza Ramadhani pengine mpaka mwisho wa Ramadhani, kabla ya salatu Eid al-Fitri. Ni mambo ambayo Muislamu unatakiwa uyafanye. Malik al-Ash'ari anapokea maneno kutoka kwa Mtume Muhammad, anasema kwamba Mtume anasema inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha a'adda Allahu liman at'ama at'ama wa qama al-layl wa afsha salam. Kwamba anasema peponi Allah tabaraka wa taala amejalia kuna baadhi ya space na vyumba, yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, kwamba ukiwa nje unaweza kuona ndani na ukiwa ndani unaweza kuona nje. Maana yake ndo scientific ya leo duniani. Leo kuna majengo yanajengwa kwa glass block, ziko tofali za vioo, na jengo linajengwa kwa maana ya jengo linatimia. Watu wanaiga mambo ambayo Mungu mwenyewe amefanya, hata kama hayafikii kwenye kiwango kile, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu akili. Yapo majengo yana glass block, glass yani tofali ya kioo, linajengwa jengo lakini lina meta the way, unaweza kujiona wewe ama ukaona ndani, inategemea na material ya hiyo glass iliyojengewa. Sasa nasema Malik al-Ash'ari, peponi kuna space Mwenyezi Mungu ametengeneza, kuna vyumba ambazo yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, lakini aada Allahu liman at'ama ta'ama wa qama al-layla wa afsha salam.
Mwenyezi Mungu amejalia peponi kuna vyumba, mtu akiwa nje anaweza kuona ndani, akiwa ndani anaweza kuona nje. The way amejengwa kwa materials ya mapambo mapambo, namna vinavyopendeza. Lakini hawatakaa watu katika majengo yenye material ya mapambo hayo, ila wale ambao walikuwa wanaweza kutoa chakula kuwapo wasionacho, lakini wanaweza kuacha usingizi wakasimama usiku kwa ajili ya Mola wao, ima wakaswali kwa maana ya kurukuu na kusujudi, ama wakakamata kitabu cha Allah na kusoma Qur'ani. Ama wale ambao wao wepesi wa kutoa salamu na kuitikia wakisalimiwa katika maisha yao, kuwatakia wenzao amani. Anasema na mambo kama haya yanapatikana katika siri nyingi, na Mwenyezi Mungu anawainua watu wengi ambao wameacha usingizi. Usingizi ni moja katika vitu vimewafelisha watu kwenye uchumi, kwenye masomo, kwenye kila kitu. Ama matajiri unaowaona wewe duniani na hapo unapoishi, waliacha usingizi kufikiri mali nitapataje. Lakini hao wenye elimu unaowaona, wanazuoni wakubwa na maprofessors na madoctors ambao unawaona unaoishi nao, na wenyewe walipunguza usingizi kutafuta elimu, ndo wakapata hiyo certificate doctors, au wakafikia kwenye hiyo level ya uprofesa, waliacha kwanza. Basi na wacha Mungu kadhalika, na watu wote waliofanikiwa. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Huyu Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Muhammad, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, usiku acha usingizi, inua ubavu wako. Ili ni jambo la ziada, ni sunna, ni jambo la ziada kwa Mola wako, kwa kule kujikurubisha, kwa kuzidisha mambo. Allah tabaraka wa taala atapendezwa na wewe. Anasema asa rabbuka an yab'athaka, asa an yab'athaka rabbuka makama mahmud, huenda Mungu wako wewe akakuweka nafasi ya juu, akakuinua, akakuweka juu. Kwa hiyo yeyote pia anayekusudia kukaa juu anatakiwa hakikisha anautumia usiku, na wamehimiza wanachuoni, amehimiza Mtume Muhammad kwenye mwezi wa Ramadhani. Watu pia vile vile kumi la mwisho walitumie kwa ajili ya itikafu. Watu wakae msikitini usiku na mchana wakimtaja Mola wao, watasamehewa madhambi. Tena iko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiweza kukesha siku 10 za mwisho wa Ramadhani, thawabu zake ni sawasawa na mtu aliyekwenda hija mara mbili, akaenda na umra mara mbili, alafu hizo hija zikawa hijatan makbulatan wa umratan makbula, kwa sababu ya kuamua kukesha kwa ajili ya Mola wake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na ndo kumi la mwisho ambalo Mwenyezi Mungu ameweka Lailatul Qadr, usiku mmoja tu ambao ni bora kuliko nyusiku alfu, kuliko miezi 1000. Inatakiwa watu lazima wajipinde, watu lazima wautumie kwa ajili ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Allah atutaharishe kwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani na atupe nuru kwa nuru ya Qur'ani kadhalika. Nikimalizia, siku ile ya mwisho wa Ramadhani, maana yake Lailatul Idul Fitri, kwa maana kwamba mwezi wa Ramadhani unakwisha kwa ajili ya kuingia kwenye Idi, usiku wa mwisho wa Ramadhani. Bakatil malaikatu wassamawati, malaika wa Allah tabaraka wa taala wanalia na mbingu saba zote zinalia, musibata musibata musiba. Qil, yasemekana Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ayi musiba, kwani musiba gani ambao unaliliwa na malaika wote? Musiba gani zinalia mbingu zote za Allah tabaraka wa taala? Musiba upi? Mtume anawajibu kwamba hao malaika wa Allah tabaraka wa taala wanalia, wanasema msiba kwa kuwa unaisha mwezi wa Ramadhani ambao madhambi yalisamehewa sana, mtu akifanya wema kidogo analipwa zaidi. Ni mwezi ambao rehma za Mungu zilishuka kwa wingi kwa waja wake. Unaisha, maana yake unaondoka na mambo yake. Kuondoka kwa hali ile ndio unaitwa musiba. Lakini Muislamu astuki, mwezi wa Ramadhani unakwenda mwishoni, wala hajipindi wala atafuti cha kufanya. Ni moja katika makosa na hasara kubwa ambazo anaweza kujipatia katika maisha yake. Allah tuzindue na tuzinduke inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardha anil khulafa'il arba'atil kiram khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama salatan taftahu lana biha abwaba ar-ridha wat-taysir wa taghluqu biha 'anna abwaba ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Birahmatika wa judika wa karamika ya Allah ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Qumu lis-salah.